Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tena tumekutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari kidogo ni siku nyingi alikuwa post kwenye page yake ya Instagram, na siku ya jana ikabidi aposti kwenye page yake na akawa anauliza jamani, kidogo ni kitambo nikuwa niko busy, nikuwa sipo kwenye mitandao ya kijamii. Nini kinachoendelea huku kwenye mitandao ya kijamii? Lakini watu wanamwambia kwamba we Zari, tunajua ulikuwa unafuatilia, sema tu ni kwamba ulikuwa uposti. Zari sio mtu wa kukaa kimya kwa muda mrefu eti ulikuwa uingii kabisa Instagram, uingii wapi TikTok, sehemu yoyote uingii, ila ulikuwa unafanya hivyo, sema ulikuwa upost kwenye page yako ya Instagram. Kwa Zari amekuja kuposti picha zake kama 10 hapo kwenye page yake ya Instagram na akaja kuuliza kwamba jamani, Benjamin was popping, nini kinachoendelea jamani huku mjini Instagram. Wasa kwamba we miss you, tumekumiss kweli kweli Zari the Boss Lady, ulikuwa wapi jamani? Wasa kwamba tuko busy na show, tuko busy na show ya Wasafi Festival, wewe unasemaje kwanza? Wasema sister so busy. Wasa kwamba Zari the Boss Lady we miss you so much. Zari akamwambia kwamba miss you too. Manake hao ni mashabiki zake ambao wamemkumbuka kweli kweli. Wasa kwamba nothing going on, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea huku Instagram, ni wewe tu ndo unasubiriwa. Kwamba Zari ndo anasubiriwa aweze kuposti na achafue hali ya hewa. Wasa kwamba ya yule Chikonda bado yuko kule, anakuwa na kulinganisha na watu ambao hawana direction ya maisha. Chikonda manake Mange Kimambi yuko kule, anakuwa anamlinganisha na watu ambao hawana direction ya maisha, ambao wamewazidi kila kitu. Wasa kwamba kuna mmoja tu hapa anaiga maisha yako, anaiga kila kitu cha kwako, lakini wewe ni boss lady, the one and only. Hakuna mtu kama wewe, watasubiri sana kulingana na wewe. Wasi kwamba umependeza maizi, boss lady. Wasi kwamba that is the boss lady, dimples mbona hazionekani tena? Zari aliwaambia jamani, sio saja, alikuwa manake hata kama ikipotea basi msishangae. Alisema kwamba wale wanaosema kwamba kafanya surgery ya dimples sio surgery ile, ila ni unatengeneza tu hivyo vinakuja vinaonekana, lakini sio kwamba amefanya surgery. Kama ambavyo mwanadada Mnalava alituambia kwamba yeye kafanya surgery ya dimples, lakini mwisho wa siku ile dimples ikawa imepotea. Huenda pia Mnalava alifanya kama ambavyo alifanya Zari the Boss Lady, kwa sababu hata hapa Zari pia dimples yake haionekani, labda baadaye akianza kucheka, lakini haionekani kwenye hii picha. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady, malkia wa nguvu, hujawahi kuchuja, ni kama vile una miaka 25 kumbe una miaka 40 plus. Kama vile ana miaka 45 lakini kumbe ana miaka 40 plus. Yeah, of course ni mkubwa sana, ise ni mkubwa sana. Yeah, wasa kwamba jamani, hapa ni wapi jamani? Hapa ni wapi? Zari the Boss Lady uko vizuri sana. Hakuna mwanamke yeyote kutoka East Africa, star yeyote wa kike ambaye anaweza kasimama mbele ya Zari the Boss Lady. Wewe mwanamke ni mzuri, tajiri, boss lady, milionea, bilionea Zari anajiita, sio milionea tu. Kwenye milionea shagatoka. Milionea ni hela ndogo sana. Wasi kwamba yani Zari ni lizuri, dada nalipenda kwelikweli, halijawahi kuchuja. Siku zote anaonekanaga ni mpya tu. Angalia alivyo. Zari anaonekana ni mpya kwa sababu pia anapenda kujiupdate, yani hataki kuonekana kinyonge, hataki kukaa kinyonge. Yani akijitengeneza, anaweza kujitengeneza leo, kesho akajitengeneza tena, kesho kutwa akajitengeneza tena. Kwa hiyo ni kawaida Zari kuonekana yuko hivyo, kuonekana mrembo namna hiyo. Wasi kwamba yote kwa yote tunasema sisi tunashukuru sana Zari kwa sababu wewe ni kiboko ya viboko. Wasi kwamba nafurahia sana kuwa shabiki wa Zari the Boss Lady, mwanamke anayejielewa, mwanamke ambaye anapambana kwa ajili yake na familia yake kiujumla, yeye na wanaye. Wasi kwamba beautiful, tumekumisi sana Zari. Wasi kwamba missing you so much. Wasi kwamba ulikuwa busy Zari, tulimisi picha zako mpya, ila tunashukuru hata kwa hizi tu. Just imagine mtu anakuwa na mashabiki ambao wanakuwa na kukumbuka, wanakumisi, wanamisi kuona picha zako, wanamisi kuona kila kitu cha kwako. Kwa hiyo kikweli ni jambo ambalo ni la kujivunia kwamba unakuwa umeupiga mwingi kweli kweli, kwamba bana nilikofikia sasa hivi mpaka wanafikia hatua watu wanakuwa wananikumbuka, wanatamani kuona hata picha zangu, wanatamani kuona nafanya nini. Kikweli ni jambo la kujivunia kweli kweli. Wanasema kwamba Zarina Hassani nursing, hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya watu wenye makasiriko na chuki kuendelea kuonyesha chuki zao mbele za watu waliowazidi. Wana wivu kweli kweli, watu wanakuwa wanaona wivu, wanaonea wivu wale watu ambao wamewazidi kimaendeleo. Wasi kwamba Zarina Hassan the boss lady, ni wewe tu, tunakupenda sana Zari wetu, tunakupenda kweli kweli. Wasi kwamba kwani shida ni nini? Shida iko wapi? Mwacheni basi Zari kipenzi chetu. Wenye roho mbaya muendelee kubwabwaja na midomo yenu ya chuki. Wasi kwamba hakuna kitu chochote Zari, huku ni furaha tu na amani tele. Tunafurahia sana, tunaenjoy, maisha yanaenda kama kawaida, maisha yanaenda kama yalivyo. Wasi kwamba kwa mara ya kwanza nashuhudia hapa kaandika vitu vya ajabu. Wasi kwamba Zari we miss you, ulikuwa wapi jamani, mbona kuposti mara moja moja sana? Huyu ni shabiki akiuliza kwa nini Zari anakuwa anaonekana mara moja moja, mara tokee mara potee. Kwa anamuuliza jamani, haya mambo sio poa jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye page ya Instagram ya Zari the Boss Lady baada ya kuposti picha yake safi. Anauliza jamani, kidogo kitambo alikuwa hayupo, anauliza nini kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, nini kinachoendelea? Lakini watu wakasema kwamba jamani, hakuna chochote ambacho kinaendelea, mambo ni mazuri tu kama kawaida. Hakuna mapya, hakuna kitu kipya chochote. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini stop nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2gether Online, basi naomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejiakisia kutani on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo ja akilibase kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me, naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Baki nasi, endelea kuenjoy taarifa zetu za kila siku. Ciao. Enjoy mwanafamilia wa 2gether Online.